Tutasoma kufahamisha jibu. Fahamisha jibu. Haya, kitu muhimu sana kwa hesabu ni kufahamisha, kuwa na ufahamu ama au inaitwaje? Yaani uhakikishe umepata jibu, yani ile sahihi. Tuseme 3 ongeza 5 ni 8. 8 ongeza 3 ni 5. Tuseme umefanya zoezi kama hili ukaandika 5. Unafaa kuhakikisha ya kwamba hii ndio jibu kwa kutumia hii njia. Wacha nionyeshe kile ambacho namaanisha. Tuseme niko na hii toa 15, 15. Tutatoa moja hapa, tupate 5, tupeleke hiyo moja hapa. 13 toa 5 ni 8. 5 toa 1, 4. Aya, hii jibu unaweza ihakikisha aje? Kama una hakika, kama una uhakika, utahakikisha aje? Utafahamisha aje? Utafahamisha aje ili ujue uko na jibu sahihi? Utaongeza hizi mbili. Hii ni 3. Nakumbuka kuhusu kubeba moja, utabeba hiyo moja hapa, uongeze hizi 3, utapata 6. Kwa hivyo jibu liko sahihi. Acha tufanye maswali zingine. Maswali mengine. Maswali mengine. Kiswahili changu. Oi. Haya. Hapa toa weka 4, ongeza hiyo moja upande mwingine. Jibu itakuwa 9. 4 toa 3, 1. Utafahamisha aje? Utaongeza hizi mbili pamoja. Itakuwa ni 6. Peleka hiyo moja hapa juu, 5. Jibu liko sahihi. Acha tufanye swali lingine. Hii toa hii. Utaandika 2, weka moja hapo. Toa 9 ni 8. Na hapa ni 0. Haya, 28 ongeza 29 ongeza 8 itakuwa 7. Alafu utapeleka hiyo moja hapo juu. 2 ongeza 1, 3. Jibu liko sahihi. Na utaendelea vivi hesabu wa au hisabati wa unajaribu, utafanya vitu kama hizi nadhani wakati wote. Na ukiwa mtu wa kuhakikisha uko na jibu sahihi, utakuwa unapita mitihani, utakuwa unajua kile ambacho unafanya, na itakuwa ni kitu kizuri. Haya, toa 1, 8, peleka hiyo moja hapo. 18 toa 9 ni maradufu. 8 toa 7, 1. Ongeza hizi mbili pamoja, 8 1 9. Toa 1, 3. Weka hiyo moja hapo. 14 toa 8 itakuwa ni 6. Itakuwa ni 1. Haya, 28 ongeza 16. 8 ongeza 6 ni 1. Utapeleka upande huu, itakuwa ni 4. Haya, hapa kuna 15, 75, 16. Haya, toa moja hapa, utabaki na 6. Wapeleke moja upande huu, itakuwa ni 9. 6 toa 1, 5. Ongeza, Itakuwa 5 beba 1, ukiongeza utapata 7. Haya, na swali rahisi, ukitoa itakuwa ni 0 na hapa 7, na hapa ukiongeza hiyo itakuwa ni majibu yako sahihi. Hii ni kitu muhimu sana kujizoesha kufanya kuanzia mapema. Haya, tutasonga kwa mazoezi ambazo ziko na maswali ambazo ziko na maandishi. Kuna magari na magari, kuna magari hizi na magari 18 zinaharibika. Ngapi bado ziko sawa? Haya, tutaandika hivi, toa. Haya, toa 1, 2, peleke hiyo 1 hapo. 12 toa 8, 4. 2 toa 1, 1. Ngapi bado ziko sawa? Magari ziko sawa. Tunaambiwa tunafaa kuvuna harvest na nanasi ngapi? 51. Tumeshavuna. Ni ngapi zimebaki? Tunavuna na tunafaa kuvuna hii nambari. Tushavuna hii. Ngapi zimebaki? Toa hiyo. Toa 1, utabaki na 4. Peleka hiyo 1 hapo. Itakuwa ni 7, 2. Ngapi zimebaki? Nanasi 27. Hazina, Hazina ni jina la mtu. Hazina anafaa kuwa darasani kwa muda wa dakika, minutes, muda, time, length of time kwa Kiingereza. Anafaa kuwa darasani kwa muda wa dakika 72. Dakika, tunaambia dakika hizo zimeshapita. Dakika ngapi zimebaki? Haya, chora laini, toa 1, peleka hiyo 1 upande hii, itakuwa 12 toa 6, itakuwa ni 6. 6 toa 3, 3. Kwa hivyo amebaki na dakika ngapi? Amebaki na dakika 36. Kwa hivyo naniva, asanteni.